Kwanza. Basi napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu, nadhani si wageni machoni kwetu, si ndio watoto? Ndio. Hawa ni marafiki zetu kutoka klabu ya Simba Sports Club. Siku ya leo imewapendeza kuja kujumuika nasi. Basi nisingekuwa na maneno mengi zaidi ya kuwakaribisheni, kuwasalimia watoto na kuongea machache. Asanteni sana, karibuni.
Watoto kwanza. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwa jina naitwa Ahmed Ali, ni msemaji wa klabu ya Simba. Pamoja naye nimeambatana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, kaka yetu CPA Issa Masudi. Dhumuni la kuja hapa ni kuja kuwatembelea ninyi wadogo zetu, watoto zetu, kuja kuwasalimia, kuja kuwajulia hali, lakini kubwa kabisa kuja kuwaletea zawadi ambazo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tukasema tuje tuwaletee wadogo zetu na yenyewe zawadi hiyo iweze kuwafaa katika matumizi yao ya kila siku. Lakini ujumbe wetu ni kwamba sisi Simba Sports Club tuko nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnakuwa katika mazingira mazuri, katika mazingira sahihi, na hatimaye mje kuwa taifa bora hapo baadaye, na mje kuwa mashabiki wa kutegemewa wa Simba Sports hapo baadaye. Na mwalimu amesema kwamba eneo hili ama kituo hiki wanafunzi wake wote ni mashabiki wa Simba. Ni kweli kumbe? Kwa hiyo tumewaletea zawadi, tutakwenda hapo nje kuwakabidhi, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba mnapaswa kusoma kwa bidii, mnapaswa kuzingatia maelekezo na mafundisho ambayo mnapewa na walimu wenu, mnapaswa kuwa na adabu, kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, kuheshimu wakubwa, na kubwa kabisa ni kuishi kwa upendo baina yenu ninyi wenyewe. Mkiishi kwa upendo, mtaishi kwa kuheshimiana na kwa kusaidiana. Sisi sote ni ndugu, na sisi wote ambao tunaishi hapa kwenye kituo cha Mwandaliwa ni ndugu mmoja. Kwa hiyo hatuna budi kupendana, hatuna budi kuheshimiana. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa bodi na yeye atoe neno kidogo kwenu. Baada hapo, twende tukawakabidhi zawadi zenu. Karibu.
Watoto kwanza. Watoto kwanza. Simba.
Na Mo Dewji anawasalimia sana. Tunachowahimiza ni kuendelea kuishabikia timu baba lao, timu Simba Sport Club, kuwa wanachama dhahiri na wanachama ambao mtakuwa sahihi pale mtakapokuwa. Maana yake nyinyi ni generation Z, mnaenda kuwa wanachama ambao mtakuwa tegemezi sana kwenye timu ya Simba Sport Club.
Tayari. Mko gwede gwede wazee? Bismillah. Kwanza mwalimu ndo angeanza. Bana, njoo tueleze kuhusiana na kituo hiki
cha yatima Mwandaliwa. Makao haya yalianza mwaka 2002. Mpaka sasa makao haya yana idadi ya watoto wapatao 105, yanapatikana Mbweni, wilaya ya Kinondoni. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa Simba Sports Club kwa kutenga muda na nafasi ya kuja kuwaona watoto wetu na kuwaletea zawadi mbalimbali. Ni jambo ambalo linatutia moyo na kututia nguvu tukiendelea na malezi haya. Kama mnavyoelewa, changamoto za watoto zimekuwa ni kubwa kwa sasa, lakini kwa matendo haya yanayoendelea kupitia klabu hii tunasema asanteni sana.
Kama taasisi ya Simba Sports Club Kwa sababu nyinyi ni sehemu yetu sisi na sisi ni sehemu yenu nyinyi. Kwa hiyo tuendelee kuungana mkono kadri tutakavyokuwa tunawahitaji, basi msisite kutupa support yenu. Lakini leo tumeamua kuja hapa kama alivyotoka kusema msemaji wetu kwamba tunahinikiza kauli yetu ya nguvu moja. Nguvu moja maana yake ni kwamba tunaunganisha nguvu na wanajamii mbalimbali kwa maana ya kufanya kitu kinaitwa corporate social responsibilities. Hii ni sehemu yetu sisi ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu Simba Sports Club inaundwa na jamii. Kwa hivyo basi hatuna budi na sisi kuwa tunarudi kwa jamii kwa ajili ya kuonyesha ule umoja wetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenye kituo hiki cha kulelea watoto yatima kwa ajili ya kuonyesha upendo kwamba tuko nao na wao ni wenzetu, waendelee kutuunga mkono. Na msemaji ametoka kusema hapa kwamba dua inaenda na kafara. Kwa hiyo sisi tumetoa hii kama sehemu ya kusapoti ile dua yetu ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu ujao wa tarehe 27 dhidi ya Bravos na michezo yetu mingine inayokuja. Na nzuri zaidi ni kwamba dua inapokuwa imeshirikisha watoto wadogo inakuwa ina nguvu zaidi na yenyewe. Kwa hiyo na hapa tutapata dua vile vile kutoka kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu ambao wako katika hiki kituo. Lakini ningependa kutoa wito kwa wenye viti, viongozi mbalimbali wa matawi ya Simba Sports Club, basi kuhimizana na mashabiki wengine wote wa Simba Sports Club na wale wanaoipenda Simba ingawa wanakuwa wanajificha, basi tujitokeze kwa wingi kwa tarehe 27 ili kwenda kuisupport.
Twende
Tukio linalofuata linakwenda sasa
Ndio mkono.
Maliza kusaini hapa ofisi ya mtumishi ambayo ni sasa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano.
Hebu bora ukae.
Ahmed Ally Kalerwe huyo anatiririka.
Tarehe 23. Tarehe inataka kulingana na pointi zetu.
11.
Maridadi.
Sorry.